Nishati safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa kinara wa nishati safi, na sisi viongozi tunaendelea kumuunga mkono, lakini tunawaambia kwa vitendo.
Mm. Mm.
Leo tuko jikoni na mimi napika na jiko zuri hili la gesi, lakini pia tumekuwa na program sisi kama wabunge wanawake kupita kuelimisha jamii, lakini pia hata na wenzangu wenye ulemavu, mimi kama mtu mwenye ulemavu kuelimisha kwamba tunaweza tukapikia nishati safi.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwanza inatunza mazingira, lakini pili inatukinga sisi na magonjwa.
Mm.
Hapa unaona napika, sipati mafua, sipati shida, lakini mimi kama mtu mwenye ulemavu inanirahisishia, sababu hapa ingebidi nikakate kuni, niongeze, nirudi mara niwekeje sufuria, lakini hii imenirahisishia mimi.
Mm. Pati. Mm. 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 Mm.
Mtu anaweza akasema nikipika wali sipati ukoko, lakini mbona mimi napata, nakula humu humu ukoko
Mm. Upo humu, wacha we. Kwa hiyo ukoko unapatikana kwenye nishati safi ya kupikia.
humu humu kwenye gesi. Tunasaidia mazingira yetu, kwa sababu nikipikia nishati safi sitakata kuni, kwa hiyo mazingira yatakuwa salama.
Mm. Mm. Mm.
Miti ile inatusaidia baadaye kupata mvua na kutusaidia kivuli, hewa safi.
Mm. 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 Mm.
Hilo la kwanza, lakini la pili linaturahisishia muda. Mfano kama sisi watumishi, muda mwingi unakuwa kazini, lakini ukiwa na nishati safi ukifika unapika haraka, basi unamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini la tatu, tunaweza kuepuka magonjwa, kifua, macho kuwa mekundu, kuumwa mafua, hata magonjwa mengine.
Mm. Mapafu, mapafu kujaa moshi.
Unajua hatuongei kwa upana sana, lakini hata magonjwa hayo makubwa makubwa ya mapafu inawezekana kwa namna moja au nyingine ya tukaondokana na tatizo hilo kama tukijikita kutumia nishati safi ya kupikia.
Mm. Mm. Yakawa. Mm.
Na washauri waamini kwamba inawezekana, na sisi viongozi wao tuko pamoja na wao.
Mm.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.